Ni bingwa wa tiba asilia Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu, na leo tunataka tuwape elimu juu ya majini, na leo tunataka tuzungumzie tabia za majini. Majini wako wa aina mbalimbali kama tulivyoendelea kupeana elimu. Kuna majini wazuri, lakini pia kuna majini wabaya. Kwa hiyo mara nyingi watu wanatakiwa kupewa elimu ili waweze kuwatambua majini juu ya tabia zao na vile wanavyoweza kuwafanyia katika maisha yao. Maana ieleweke, majini wabaya wataweza kukufanyia na kukuelekeza wewe ufanye vitu vibaya, lakini majini wazuri watakuelekeza wewe ufanye vitu vizuri ambavyo vitakuletea mafanikio. Na ieleweke, watu wanaotafuta mafanikio wanaweza kuyapata kwa majini wabaya, watayapata kwa majini wazuri, watayapata. Lakini tofauti ya mtu ambaye anaweza kupata mali kupitia majini wabaya, basi yeye ataelekezwa kufanya vitu vibaya, na miongoni mwa vitu vibaya atakavyoweza kuelekezwa vitakuwa ni vitu ambavyo vya kuweza kuzuru ndugu zake, watoto wake, watu wa ukoo wa kwao, jamaa zake na watu anayewapenda. Majini wabaya wanafanya hivi kwa sababu wao kafara zao mara nyingi zinakuwa ni za kuzuru na kuumiza watu wengine. Na kiuhalisia, mtu yeyote ambaye atapata mali kupitia majini wabaya, pamoja ya kwamba atapata mali na atafanikiwa kile alichokuwa anakitafuta, lakini atakabiliwa na majuto na huzuni na simanzi na maumivu makubwa sana. Kwa sababu miongoni mwa maumivu ambayo anaweza akayapata ni pale atakaposhuhudia watu wake wa karibu anayewapenda, anayewathamini, atakapoamrishwa awatoe kafara, iwe ni kuwaua ama kuwatia vichaa ama kuwafanya mandondocha katika milki na tawala za mali kupitia majini wabaya. Na ndio maana mimi Dr. Imani Mandoto natoa darasa kama hizi ili mtu yoyote anayetaka kutafuta mali za majini basi ajue kwamba majini wapo wa aina mbili, wapo wazuri na wapo wabaya. Na vile vile pia majini wana tabia tofauti tofauti. Na ndio maana unaweza ukakuta mtu anapata mali lakini anaelekezwa ama anakuwa na tabia za kinyama, anakuwa na tabia mbaya, anakuwa na tabia ambazo zinakuwa watu wote wanashangaa, hivi inakuweje mtu wa kawaida anaweza kuwa na tabia kama hizi? Kwa mfano, majini wabaya wakikupatia mali, miongoni mwa vitu ambavyo wanaweza kukuelekeza, wanaweza wakakuelekeza kwamba wewe usiwe mtu wa kufanya tendo la ndoa, yani una mke wako lakini hautakiwi kufanya naye tendo la ndoa. Na majini hao mara nyingi wabaya ambao wamekupatia mali hawatoishia kukuelekeza wewe usifanye tendo la ndoa na mke wako, lakini watakuelekeza pia yule mke wako awe na mtu anayefanya naye tendo la ndoa huku wewe ukishuhudia, na endapo kama hautoweza kufanya hivyo basi utafilisika. Na muktadha wa hii mambo ni kwamba hautoambiwa hapo kabla. Miongoni pia mwa vitu ambavyo unapaswa kuvielewa, majini wabaya ambao watakupatia mali hawatakueleza hivi vitu mwanzo, yani hawatakueleza haya masharti yao hapo kabla. Maana binadamu yoyote mwenye akili timamu endapo ataambiwa masharti haya majini wabaya mapema hatoweza kufanya hivyo, yani atakataa. Kwa hiyo majini hao wabaya pia wana mitego, kwa sababu wewe unaweza ukajiuliza ukasema, hivi mimi nawezaje kupata kukubali mke wangu aweze kulala na mwanaume mwingine huku mimi nikishuhudia? Ama mimi nawezaje kukubali kumuua baba yangu au kumuua mama yangu ama mtoto wangu wa pekee ninayempenda nimuweke ndondocha ama msukule? Nawezaje kukubali kisa mali? Lakini ndugu yangu mtazamaji wangu, Dr. Imani Mandoto nataka nikupe elimu. Vitu hivi unakuwa hauambiwi mapema, hauambiwi hapo kabla. Na miongoni mwa mambo haya unayoweza kuelekezwa mwanzo kabisa vinaonekana ni vitu rahisi sana, na ndio maana watu wengi wanaingia kwenye mitego kama hii. Unapokwenda kwa mganga ambaye anashughulika kupitia hawa majini wabaya, mara nyingi atakuonyesha kwamba hivi vitu ni rahisi na hata kutoza gharama ya aina yoyote. Hautaambiwa utoe mbuzi, hautaambiwa utoe ngamia, hautaambiwa utoe pesa ya aina yoyote ile. Utakwenda pale na utaambiwa kwamba tutakusaidia kwanza ufanikiwe kwanza, halafu baadaye ndio utakuja kutoa shukurani kwenye mizimu ama kwenye majini hawa. Kwa hiyo kama ni majini wabaya, utaona wewe unasaidiwa kwa wepesi. Kwa hiyo wakati wote unapohusiana na mganga yoyote akakwambia kwamba mimi nina mizimu ama nina majini wa kukupa mali, alafu baadaye uje utoe shukrani, basi uelewe moja kwa moja na uelewe kwamba hiyo ni indicator ya kukuonesha kwamba unakwenda kupelekwa kwenye mizimu ama kwenye majini walio wabaya. Na majini hawa wabaya mara nyingi tabia zao zinakuwa ni mbaya za kuwaelekeza watu vitu vibaya. Kwa hiyo mali utapewa tena kwa wepesi, haiwezi kuchukua siku nyingi, ni siku ni 3 mpaka 7 mpaka 14 utakuwa tayari umeshakabidhiwa mali na utakuwa ni tajiri. Lakini baada ya kuwa sasa umepewa zile mali, tayari maisha yako, uchumi wako, maisha yako yametegemea zile mali za wale majini. Yaani tayari umekwisha kuwa ni tajiri, una nyumba, una magari, una biashara, ni mtu mwenye heshima, ni mtu mwenye wadhifa unaoheshimika. Ndio hapo sasa utakuja kuambiwa na wale majini kwamba unatakiwa uweze kutoa kafara ya kumtoa mtoto wako. Wewe kwa haraka haraka utaweza kuona Mimi siwezi. Basi wanakuambia mali zote tunazichukua na unarudi kuwa maskini. Kwa hiyo ukiangalia ule wasifa uliokuwa nao, ile mali unavyoitegemea, namna jamii na watu wanavyokuheshimu, unaweza kuona hilo jambo la kumtoa mtoto wako ni jambo dogo. Labda ukasema watoto sinao wengi bwana, ngoja nimtoe huyu kwa ajili niweze kubaki na hizi mali. Mtoto wako anaweza akachukuliwa kafara akauawa, lakini haitopita miezi 2 au 3, majini hao hao wabaya watakuelekeza tena umzuru baba yako au mama yako ama mkeo. Kwa hiyo kadiri vinavyokwenda utaendelea kupewa masharti magumu yenye uchungu na yenye kuumiza na yenye majuto, lakini ukiangalia mali, na bahati mbaya kabisa, kitu kingine unachopaswa kuelewa, majini wa aina yoyote wanaweza kudili na utu wako wa ndani. Yaani wanaweza kukupa tamaa ya roho yako na ukaona zile mali ni kitu muhimu kuliko kitu chochote. Hapo ndo unapopoteza utu wako, hapo ndo unapoanza kuzuru ndugu zako, na ndipo unapogeuka kuwa mnyama sasa wa kuweza kuzuru watu. Na nikuhakikishie, utapewa masharti magumu ya kuweza kukuumiza na kuweza kuwazuru ndugu zako na watu unaowapenda na hata kujizuru wewe mwenyewe. Na kwa mfano utajizuru vipi wewe mwenyewe? Kwa mfano kama wewe utakapoelekezwa kwamba usifanye mapenzi na mke wako, usimuingilie mke wako kindoa, lakini mke wako huyo huyo unapewa maelekezo kwamba mfanyakazi wako inawezekana. Ndio maana utakuta leo kuna matajiri kwenye majumba yao kuna watu wanayekata maua kwenye bustani, wanayehudumia mbwa au wanayehudumia kitu fulani, lakini unakuta wale watu ndio wanaume wanaotembea na mke wake, na wanatembea na mke wake yeye mwenyewe akiwa anajua na anaona. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna tajiri ana pesa ana mali, nyinyi mnashangaa mbona huyu tajiri mke wake anatembea na mtu huyu, na nyinyi mnajua, lakini yeye mwenyewe anakuwa kama mtu asiyojua. Ninachotaka nikuhakikishie ni kitu ambacho utajiri anakuwa anajua, lakini anakuwa ni masharti aliyopewa na hawa majini wabaya. Kwa mimi Dr. Imani Mandoto nataka nikuhakikishie kwamba nakupa elimu hizi ili ujue, usije ukakubali kupewa mali kupitia majini au mizimu hii mibaya, kwa sababu ukipewa hizo mali zitakutesa, zitapoteza maana halisi ya utajiri na zitaweza kukuletea maumivu na mateso makubwa, kwa sababu utaelekezwa vitu vibaya kama nilivyotangulia kukuelekeza. Lakini wapo majini wazuri ambao ni masharifu, ambao ni maruhani, masubiani. Hawa majini wao hawatakuelekeza kuzuru baba yako wala mama yako wala mtoto wako, wala hawatakuelekeza vitu vitakavyotweza utu wako. Lakini hawa kuwapata kwake na kuwamiliki ni gharama. Sasa ili kuweza kujua kwamba mganga unaohusiana naye ni mganga mwema, ni mganga mzuri ambaye anakupeleka kwenye mafanikio, tatizo kwamba kunakuwa kuna gharama za awali. Yaani mganga anakutoza pesa nyingi, kwa sababu mara nyingi wa majini kuwamiliki, utaambiwa utafute hambari, utaambiwa utafute ngamia, utaambiwa utafute marashi. Hivi vitu vyote vinakuwa ni gharama, na kihalisia mtu anaona sasa mimi ni maskini, nawezaje sasa kuweza kupata hivi vitu? Kwa hiyo ninachotaka nikuhakikishie, uchaguzi ni wako. Njia ziko mbili. Kuna njia za kuweza kuzuru ndugu zako, kutweza utu wako, kupata maumivu na mateso, kuishi dunia bila ya raha, bila ya amani, lakini ukapata mali kwa kutumia majini hao wabaya. Lakini ipo njia ya kutumia gharama, kutumia pesa, kununua ngamia, kununua ng'ombe, kununua hambari, kununua marashi, na ukaweza kuwapata masharifu na maruhani ambao watakupa mali na wataweza kukuelekeza vitu vizuri vya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kama ni Muislamu, kusaidia Waislamu wenzio, kusaidia nyumba za ibada. Kama ni Mkristo, kusaidia Wakristo wenzako, kusaidia nyumba za ibada, kusaidia watu na wasiojiweza, kusaidia wazee, kusaidia wajane, kuchimba visima vya maji. Hivyo ndivyo maruhani wanavyoweza kukuelekeza, na hili liko wazi kabisa. Wewe unashuhudia itakapokuwa inafika zile sikukuu, unakuta kuna watu wanatoa michele, wanasaidia watu wasiokuwa na uwezo, wanachinja ng'ombe, wanagawa nyama, wanatoa nguo, wanawapa watu pesa. Ukiona mtu anafanya hivyo, ujue kabisa huyo mtu anamiliki mali kupitia maruhani hawa na masharifu na hawa masubiani ninaokuelekeza, ambao mimi Dr. Imani Mandoto pia ni moja ya mganga ninaoweza kukusaidia kuweza kukumilikisha mali kwa kutumia majini hawa wazuri, maruhani na masharifu, ambao msingi wake ni kwamba utatoa ng'ombe, utatoa ngamia, utatoa marashi, utatoa hambari, lakini utamiliki mali ambayo haina uchungu. Hautatoa mtoto wako, hautatoa baba yako wala mama yako. Na nimeweka masomo haya ili wewe uweze kujifunza na pia uepuke kabisa wale watu ambao waganga wanaokuongoza kupitia mizimu mibaya, ambao utazuru ndugu zako na majini wabaya, ili uweze kuwa huru, uishi dunia kwa amani, uishi dunia kwa furaha na utajiri wako uwe na amani, kwa sababu pesa ni sababu ya kufanya tuishi kwa amani, tuishi kwa furaha na pia tuitengeneze kesho yetu iliyo njema. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina yangu naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili Afrika, mganga mwenye kalama na maarifa ya kutosha. Mimi napatikana Tanzania, katika mkoa wa Tanga, kijiji kinachoitwa Hale. Karibu hapo ufike nyumbani kwangu niweze kukusaidia. Lakini kama unataka kuwasiliana na mimi Dr. Imani Mandoto, namba yangu ya simu ni 0655 942428. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85 kama uko Tanzania. Lakini kama uko nje ya Tanzania, nchi yote uliopo, utaanza na ile code number jumlisha 255 655 2428 24.
942428, lakini kwa namba yangu nyingine ya Voda ni jumlisha 255 763 38 18 85. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.